Masanja Television, we do gospel.
Shalom, shalom, shalom. Hujambo na uhali gani? Karibu tena Masanja TV ili kuweza kukupatia dodosa kwa siku hii ya leo. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda, ikiwa ni siku nyingine njema ama nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anajalia na kuweza kutufanyia mambo makubwa sana ambayo kimsingi tunajivunia nayo. Mungu asante kwa maana unamfanya huyu anayetazama Masanja TV kuendelea kuitazama na mimi pia niendelee kuitazama kwa kutujalia afya njema, nguvu na kutuimarisha kila kunapoitwa leo. Na moja kwa moja katika dodosa la Masanja TV kwa siku hii ya leo nipo na vitu ambavyo nimekuandalia, kimsingi unaweza kuvifahamu na kuweza kuvijua vizuri zaidi. Leo nimekwenda kuangazia tuzo za kimataifa za muziki wa injili zinazokwenda kufanyika Juni 2, 2018, yani mwaka huu kule katika jiji la London. Zinafahamika kwa jina la Annual African Gospel Music and Media Awards. Moja kati ya tuzo kubwa sana kuwahi kutokea, ama moja kati ya tuzo ambazo zinatazamwa sana na wasanii mbalimbali wa injili kutokea nchini kwetu na nje ya nchi ama nje ya mipaka ya Tanzania. Tuzo hizi zina kategori 22, lakini takriban kategori tatu tu ndo zimehusisha wasanii kutokea hapa nchini Tanzania, yani 255. Tutazame moja kwa moja na kuweza kujua ni nani na nani wamewekwa katika hizi categories. Categories ambazo zimehusisha wasanii wetu ni moja kati ya East African Artist of Excellence ambayo imemhusisha msanii wa injili mwanadada Christina Shusho, lakini pia Rose Muhando pamoja na Angel Bernard. Hiyo ni tuzo ya kwanza ama category ambayo tupo wa Tanzania. Lakini category nyingine inaitwa Music Group of Excellence ambayo yenyewe imewahusisha Kiaile Group kutoka hapa Tanzania, na category nyingine ni Female Artist of Excellence ambayo yenyewe imemhusisha dada Christina Shusho. Unaweza kutazama kwa nini wadada tu pekee ndio wameweza kutawala katika tuzo hizi, lakini isiwe chachu hiyo ama isiwe sababu. Unaweza kuendelea zaidi na kuweza kuwapigia kura kuweza kufika ama kuileta tuzo hizi nyumbani. Moja kwa moja kuna kipengele cha Male Artist of Excellence, hatukuwa na mwakilishi Guda Gosbet, Joeli Lwaga, Paul Clement na wasanii wengine wote wa kiume wa Tanzania. Kuna haja ya kufanya kitu hapa ili kuweza kuifikisha muziki wa injili mbali zaidi. Kipengele kingine ambacho ni Song of Excellence, hatukuwa pia na mwakilishi. Nyimbo zimetoka nyingi sana. Wakina Joel Lwaga ametoa nyimbo, wakina Christina Shusho ametoa nyimbo nzuri na wasanii wengine wengi. Kwa nini hatujakaa katika hii categories, tumewachia mataifa mengine yaweze kukaa? Kuna haja pia kufanya kitu katika category hii ama category hizi kwa tuzo zinazokuja hapo mwakani. Na unaweza kutazama hapa na kujionea namna zile tuzo kama nilivyokutajia kwa mara ya kwanza katika East African Artists of Excellence, umeona hapo. Kwa hiyo unaweza kuwaona pale wasanii wetu walivyojipanga vizuri kabisa, Christina Shusho, Rose Muhando pamoja na Angel Bernard. Unaweza kuwasupport pia kupiga kura ili tuzo iweze kurudi nyumbani. Kategori nyingine pia ya Music Group of Excellence ni hii hapa, pia unaweza kuona wale Kia ile group hawa hapa, pia unaweza kuwapigia kura. Lakini pia Female Artist of Excellence Christina Shusho huyu hapa, pia unaweza kumpigia kura. Tupo katika categories tatu ndani ya categories 22. Ni chache sana, lakini hizi chache basi tuzirudishe nyumbani ziweze kufika na kuwafikia wahusika wakuu zaidi. Mungu azidi kukubariki, lakini kubwa zaidi ni kwamba pamoja na tuzo hizi kutolewa, msanii pekee aliyeonekana kujisupport na kuomba kura kwa mashabiki zake ni Angela Bernard, kama unavyoona aliandika hapa siku za hivi karibuni na kuomba kura kwa mashabiki wake wengi sana. Lakini Rose Muhando pamoja na Christina Shusho hawajaliona hili. Je, hawafahamu kama wapo wanagombania tuzo ama ni kitu gani? Maoni yako pia ni muhimu sana, uweze kutuambia kitu gani kina stick katika akili yako kwa siku zote hivi. Lakini kubwa, usisahau kuwapigia kura na kuweza kuwafikisha pale wanapotakiwa kufika, ili tuzo hizi ziweze kurudi kwa heshima sana. Tuzo ina heshima sana kwa msanii, lakini pia tuzo ina heshima pia kwa taifa, maana inatutambulisha kimataifa na kuweza kutufikisha mbali zaidi. Injili iweze kusonga mbele na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu azidi kuwabariki sana. Endelea kusubscribe Masanja Television kila inapoitwa leo. Kwa mtu ambaye haifahamu, mwambie basi ya subscribe, kwa sababu kuna vitu vizuri, habari, michezo, burudani na mambo yote ya entertainment yako hapa Masanja TV. Ukitaka comedy pia unakutana na Emmanuel Mgaya hapa hapa Masanja TV. Subscribe leo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Morris Mungu, na kufikia hapa sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki pamoja na dada Brenda ambaye amehusika kunifanya mimi niweze kung'aa hapa kwa siku hii ya leo, sina la ziada. Mungu azidi kukubariki na kukuongoza wewe unayefanya mambo yako. Unapopitia jambo gumu, basi Mungu azidi kukufanikisha lisiwe gumu tena. Mimi kufikia hapa sina la ziada, nimalize kwa kusema asante na endelea kufuatilia Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.